Bwana, kwanza kabisa kabla hatujalianza hili movie letu la kutisha, napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya 2026 wafuatiliaji na watazamaji wote wa burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kwangu mimi mwaka huu 2026 ulianza kwa vibe kama lote, kitu kilichopelekea mpaka sauti yangu mpaka leo haijakaa sawa kwa sababu ya lile vibe ambalo nilikuwa nalo. Lakini nikasema mimi ni nani bwana, wacha tuchape movie. So sauti yangu kidogo haiko sawa, lakini tutachapa movie, au sio? Sasa baada ya kuyasema hayo, sasa twende kazi. Ngoma yetu inaanzia na hawa washikaji wamefika kwenye huu mji, wanaangalia mazingira ya huu mji na nini, kisha wanagonga mlango, anatoka huyu mrembo, anawauliza nyie ni wakina nani? Lakini washikaji hawakumjibu chochote, wakamwambia tunataka tukaingia ndani. Basi akawakaribisha ndani pale. Walipofika ndani, huyu mrembo anaishi na rafiki yake anaitwa Betty. Sasa Betty alipotoka akawakuta watu walishtuka kweli kweli. Kwa nini Betty ameshtuka baada ya kuwaona hawa watu, tutajua mbele ya safari. Huo ulikuwa ni utangulizi wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Social Media. Sasa twende kazi. Ngoma yetu inaanzia na huyu mrembo anaitwa Betty. Ni asubuhi na mapema amefika kwenye jumba la kifahari la huyu mdada anaitwa Clara. Betty ni mwalimu wa nyumbani wa mtoto wa Clara. Kwa hivyo amefika hapa ili kutekeleza majukumu yake. Basi Clara akamkabidhi pale, kisha yeye akaenda zake kazini. Upande wa pili tunaonyeshwa mshikaji anaitwa Keystone. Jamaa ni mtu wa mitandao maarufu kweli kweli, hakuna mtu hamjui. Pesa ipo na nini safi. Ana mshikaji wake anaitwa Uche pamoja na bodyguard wake. Sasa Uche akawa anamsomea Keystone mambo ya DM huko na nini, wanawake wanavyojimaliza kwa mchizi wanampenda kweli kweli. Lakini mchizi mambo ya mademu afagilii kabisa. Mpaka leo mshikaji hana demu, yuko single. Ana rafiki yake tu mmoja anaitwa Sophie. Bas. Upande wa pili Betty ni mtu wa mishemishe mjini, mpambanaji kweli kweli. Baada ya kutoka kumfundisha mtoto wa Clara, akakimbia tena kufanya kazi yake nyingine ya makeup. Sasa huyu mteja analalamika kweli kweli, Betty kachelewa, lakini Betty akamwomba msamaha na nini, wakazama ndani kufanya kazi. Huku Keystone na wapambe wake wako mtaani, kwa sababu jamani maarufu, basi mashabiki ni wengi kweli kweli, wakawa wanamfuata na kupiga naye picha pale. Betty baada ya kumaliza kufanya ile kazi yake ya makeup, akarudi nyumbani akabadilisha nguo, anaenda tena kwenye kazi yake nyingine. Du, mdada mpambanaji kweli kweli. Sasa rafiki yake hapa akamwambia Betty, wewe unapumzika hata utakuja uumie baadaye kwa sababu ya pesa wewe. Lakini Betty anasema hapa duniani tupo kwa ajili ya kutafuta pesa, wacha nihangaike. Upande wa pili tunaonyeshwa huyu mrembo anaitwa Sophie, yuko nyumbani kwake Keystone. Sophie ni rafiki yake Keystone. Sasa Keystone hapa ametoka katika mihangaiko yake. Sophie anamuuliza hapa kwamba vipi, una njaa nikakupikie? Jamaa anasema ndio. Basi mrembo akanyanyuka pale kwenda kumpikia mchizi. Kesho yake asubuhi kumekucha, Betty anapokea simu, anaambiwa kuna pati ambayo imeandaliwa na wanafunzi ambao kasoma nao sekondari. Kwa hivyo anapewa mwaliko kwamba asikose kwenye hiyo pati pia. Betty anasema hakuna shida, nitajitahidi kuwepo. Baada ya Betty kukata simu, akamueleza rafiki yake kuhusiana na huo mwaliko ambao kapewa na wanafunzi wenzake. Lakini rafiki yake Betty akamwambia kwamba hapana, mimi sikushauri uende huko kwa sababu kuna vitu vibaya ambavyo Betty alivipitia kipindi anasoma sekondari. Kwa hivyo rafiki yake akamwambia kwamba ukienda huko unaweza tena ukakutana na hivyo vitu ukajikuta unaumia. Lakini Betty akasema hapana, natumaini wanafunzi wenzangu watakuwa wamebadilika kwa sababu ni muda umepita, watu tumekuwa, sidhani kama watakuwa tena na vitu vya kijinga kama ambavyo walikuwa navyo kipindi cha sekondari. Kwa hivyo mimi nitaenda huko kuenjoy na marafiki zangu na wanafunzi wenzangu pia. Basi rafiki yake akasema hakuna shida, lakini kuwa tu makini utakapofika huko. Betty akasema hakuna shida. Huku Keystone alikuwa anatoka anaenda kwenye mishemeshe zake. Sasa akamkuta rafiki yake Sophie yuko anajichukua selfie kwenye nyumba ya Keystone. Keystone akamwambia Sophie, nishakuzuia mara ngapi kwamba sitaki nyumba yangu na vitu vyangu viweke mitandaoni? Why lakini hutaki kunisikia? Sophie akasema jamani, picha tu. Jamaa akasema sitaki. Kisha akaingia kwenye gari na Sophie akaingia kwenye gari, wakaondoka pale. Jioni ile pati ya wanafunzi waliosoma na Betty tayari kikawa kimeshawaka. Watu wako hapo wanaenjoy, wanafurahi. Muda si mrefu Betty naye akawa ameingia hapa ili kujumuika na wenzake kuenjoy kwenye party. Upande wa pili Keystone yuko na Sophie wanarudi nyumbani hapa. Sasa Sophie akawa anaomba hata video moja tu akiwa na Keystone aposti mitandaoni, lakini Keystone akawa anakataa. Sasa Sophie akawa analalamika kweli kweli kwamba urafiki wao ni kama una mipaka sana, yani mpaka watu wanakuwa wanajiuliza, je, Sophie kweli ni rafiki wa Keystone au analazimisha? Kwa sababu hakuna hata picha wala video hata moja kwenye peji ya Sophie akiwa na Keystone. Sasa baada ya kulalamika sana, Keystone akamwambia basi video moja tu nakuruhusu.
Basi bwana Sophie akajilingisha lingisha pale na nini, safi, akaposti. Huku kwenye pati ya wanafunzi waliosoma na Betty, ukafika muda wa kila mmoja kuelezea maisha yake mpaka leo hii yanaendeleaje toka walivyoachana sekondari. Sasa kila mmoja akawa anazungumza kwamba bwana, baada ya kumaliza sekondari nilienda chuo, nikapata ajira, nikanunua gari, nimejenga nyumba, nafanya biashara. Kila mmoja akaelezea kuhusu maisha yake. Sasa ikafika zamu ya Betty naye azungumze kuhusu maisha yake. Kabla Betty hata hajaongea kitu, kuna huyu mdada bonge anaitwa Sally akamuuliza Betty, hivi kwanza wewe hata una boyfriend kweli? Betty akajingatangata akasema ndio, ninaye. Sally akasema tutajie jina lake. Betty akasema sina haja ya kumtaja jina lake hapa. Sally akasema basi tutajie herufi ya kwanza jina lake. Betty akasema jina lake linaanzia na K. Mtu mmoja akasema au ni Keystone Danjuma. Sasa Betty hamjui Keystone Danjuma ni nani. Bwana sakakubali akasema ni yeye. Kila mmoja akashangaa ise, wa kupiga makofi wakapiga kwamba bwana Betty sasa hivi si mtu wa mchezo mchezo ise, anadeti na mtu maarufu nchini Nigeria. Sally akawa amemind kweli kweli kusikia eti Betty anadeti na Keystone Danjuma, akawa amesusa akaondoka kwenye ile party. Kesho yake mitandaoni kikanuka, habari inayosambaa ni Keystone kusemekana na date na msichana mmoja wa kawaida sana anaitwa Betty. Keystone alikuwa nyumbani kwake anapigiwa simu, anapewa hizo taarifa. Mchizi alichanganyikiwa, haelewi zimetokea wapi. Muda si mrefu Sophie naye anaingia hapa na hizo hizo taarifa, mchizi ndo akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Sophie anaonekana kuumia kweli kweli juu ya zile taarifa. Keystone anakana, anadai kuwa hamjui huyo binti na ana lengo gani kutoa hizo taarifa kwamba eti yeye anadate na Keystone. Betty alikuwa geto kwake hapa, rafiki yake anaingia hapa anamwambia Betty umefanya nini? Anamuonesha zile taarifa ise. Unajua Betty alishangaa. Akasema sielewi nini kinaendelea. Akasema sielewi nini kinaendelea. Rafiki yake akasema uelewe vipi wakati taarifa ziko mitandaoni? Betty akamsimulia rafiki yake akamwambia kwamba kwenye ile pata ambayo iliandaliwa na wanafunzi wenzangu kuna mdada mmoja anaitwa Sally alitaka kuanza kunibull kwa kuniuliza maswali ya ajabu eti kwamba una mpenzi na nini. Sasa na mimi katika kujihami nikawa nimemjibu kuwa ni naye. Sasa akaniambia kuwa nitaje herufi ya kwanza jina la mpenzi wangu. Mimi nikataja tu K, lakini kuna mdada mmoja akasema au ni Keystone Danjuma, na mimi simjui, nikasema ndio. Du. Rafiki yake Betty akasema Betty ulikosea sana. Keystone Danjuma ni mtu maarufu sana hapa Nigeria. Da, ona sasa kinachoendelea mitandaoni. Habari inayosambaa ni wewe kudeti na Keystone Danjuma. Huku Keystone yuko anaumiza kichwa kweli kweli juu ya skendo inayosambaa na kutrendi huko mitandaoni. Anamwambia Uche kwamba ahakikishe anampata huyo mwanamke anayejiita Betty ili kuweza kujua kwa nini kaamua kufanya alichokifanya. Kesho yake Betty akaenda nyumbani kwa Clara ili kuendelea na majukumu yake ya kumfundisha mtoto wa Clara. Cha ajabu Clara amekuja hapa na furaha kweli kweli. Anadai Betty, kwa nini hukuniambia mapema? Kumbe wewe una date na Keystone Danjuma. Betty anashangaa kweli kweli, haelewi. Clara akasema Betty, naomba unikutanishe na Keystone Danjuma hata kwa dakika 5 tu. Nikipiga naye picha moja tu nitapata promotion kubwa sana kwenye kazi yangu. Tafadhali naomba unikutanishe na Keystone Danjuma. Betty haelewi. Yaani haelewi kuanzia wapi kufuta hiki ambacho kinaendelea cha yeye kudeti na Keystone Danjuma. Betty alipokuwa akitoka nyumbani kwa Clara akakutana na washikaji hapa. Wakasema, ah, huyu si ndo demu anayedeti na Keystone Danjuma? Basi wakaanza kumkimbilia ili wapigane hata picha. Betty alipoona anakimbiliwa, we miguu nisaidie, kakimbia kweli kweli na yeye kuwakwepa wale watu. Alipofika geto kwake akampigia rafiki yake akamueleza kuhusu tukio la yeye kukimbizwa na watu. Da, tani asivi maisha yake hayako safi kabisa. Kesho yake asubuhi kumekucha, Betty anapigiwa simu na mdogo wake huko chuo, anapewa taarifa za yeye kudeti na Keystone. Betty alishangaa kweli kweli. Taarifa zinaenea kwa kasi kweli kweli mpaka zimeanza kufikia ndugu. Sasa rafiki yake Betty akawa amekuja hapa, anamuonesha Betty kuhusiana na vitu vinavyoendelea mitandaoni. Mambo yanazidi kuchemka, kila kona, kila peji wanazungumzia tu kuhusu penzi la Betty na Keystone. Wakiwa hapa huku nje tunaonyeshwa Keystone na rafiki yake Uche pamoja na bodyguard wamepajua bwana anapoishi Betty. Wamefika hapa wakagonga mlango.
Rafiki yake Betty akaja kufungua, anawakuta ni wao. Akawakaribisha ndani. Wamefika ndani, Betty anatoka chumbani, anamkuta Kiston yuko pale na watu wake. Du! Kiston akasema, we binti, kwa nini umeamua kufanya ulichokifanya? Kwa nini umeamua kudanganya kuwa mimi na wewe tuna mahusiano wakati sio kweli? Betty akamweleza mchizi kila kitu kwamba ilikuwa ni misunderstanding tu, lakini anaomba msamaha sana kwa vyote vilivyotokea. Betty akapiga na magoti kabisa akimwomba msamaha Kiston. Kiston akasema, ili mimi kukusamehe inabidi uombe msamaha mtandaoni. Betty akasema, huko sasa sitakuwa ni kunizalilisha. Jamaa akasema, nani anajali? Kama wewe umeamua kudanganya, lazima uombe msamaha kwa wale uliowadanganya. Kiston tayari alikuwa na karatasi ambayo ina maneno ambayo Betty anatakiwa kuyasema anapoomba msamaha mtandaoni. Basi bwana Betty hakuwa na namna, akaingia mtandaoni akiwa na huzuni kubwa kweli kweli. Akayasoma maneno yote ambayo jamaa akayaandika kwenye karatasi kuwa alidanganya na sio kweli yeye hadeti na Kiston. Kwa aibu na huzuni kubwa, Betty baada ya kuwa amemaliza kufanya hivyo, Kiston akamwambia kuwa kuanzia leo ni marufuku kutaja jina langu aidha kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, na kufanya chochote kunihusisha mimi katika maisha yako wewe. Kaa mbali na jina langu. Kisha jamaa akaondoka pale aisee. Da, ilikuwa ni pigo kubwa sana la aibu kwa Betty. Betty alilia kweli kweli aisee. Rafiki yake akawa pale kumliwaza. Huku mtaani taarifa ikakiki mitandaoni, watu wanaoneshana tu aisee. Kumbe bwana yule demu alidanganya bwana, hadeti na Kiston wala nini. Muongo kweli kweli yule manzi. Topic mitandaoni na mtaani ikawa ni Betty aisee. Watu wanamsema kweli kweli. Kiston amefika nyumbani, Sofia anamsifia kweli kweli kwamba da, umefanya jambo la maana sana kuhusiana na huyo Betty. Lakini Kiston anaonekana hana raha. Sasa sijui kwa nini, tutajua mbele ya safari. Jamaa bwana hakumjibu chochote Sophie, jamaa akaenda zake kupumzika chumbani kwake. Kesho yake Betty akaenda kwa Clara kuendelea na majukumu yake ya kumfundisha mtoto wa Clara. Kabla hata Betty hajaingia ndani, Clara akamwambia, komea hapo hapo. We kumbe mwanamke muongo wewe, usokuwa na aibu, mwanamke shetani wewe. Kumbe ulidanganya umma kuwa una date na Kiston, kumbe sio kweli. Kuanzia leo usikanyage tena hapa nyumbani kwangu. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Betty, lakini Clara kashafanya maamuzi baada ya kugundua kumbe Betty hadeti na Kiston. Betty alipokuwa akitoka kwa Clara, ghafla akakutana na kundi la watu aisee, wakaanza kumshambulia wakidai kwamba kwa nini Betty alidanganya kuwa anadeti na Kiston, kumbe sio kweli. Upande wa pili Sophie yuko hapa na Kiston. Sophie akawa anatazama lile tukio kwenye simu yake, anacheka na kufurahi kweli kweli Betty anavyoshambuliwa huko mtaani. Sasa ile kitu Kiston ikawa imemuumiza kwamba wahi wananchi wamfanyie hivi Betty, hali ya kuwa tayari kashaomba msamaha. Lakini Sophie akawa anasema hapana, anastahili kufanyiwa hivi. Betty alipofika nyumbani akamweleza rafiki yake kuhusiana na hilo tukio la kushambuliwa mtaani. Da, ilikuwa ni masikitiko makubwa sana isee. Kesho yake Betty akaamua kuingia live mtandaoni na kuzungumza kuhusu matukio anayoyapitia. Betty kwa uchungu na masikitiko akaeleza kuhusu tukio la yeye kushambuliwa mtaani, lakini pia akaeleza kuhusu Kiston kumlazimisha kuzungumza mtandaoni licha ya kumwomba misamaha mingi sana Kiston kuwa yamalize bila kufika mitandaoni, lakini Kiston akakataa. Betty akaeleza mpaka jinsi ilivyokuwa mpaka ikasambaa hiyo taarifa kuwa yeye ana date na Kiston. Betty akaeleza kuhusu yeye kupoteza kazi na mengine mengi akaeleza kwa uchungu na masikitiko. Ile taarifa ikasambaa, Sophie na Kiston na wengine wengi wakaipata, wakamsikiliza Betty mwanzo mpaka mwisho wa kila alichokuwa akizungumza. Kiston akampigia Ucha akamwambia kwamba nataka uniletee taarifa kumuhusu Betty, kuanzia maisha yake, familia yake na kila kitu anachokifanya. Sophie akachukia kwelikweli juu ya ile video ambayo Betty kaifanya. Akampigia mtu wake akamwambia nataka Betty apitie mazito magumu mabaya zaidi ya aliyoyapitia mwanzo. Sijui ni kwa sababu gani Sophie ameamua kuwa mkatili kiasi hiki kwa Betty, tutajua mbele ya safari. Baadaye Betty alikuwa mtaani, asivi anatembea kwa kujificha kwelikweli kwa sababu ya kuogopa kushambuliwa na wananchi. Sasa kumbe Kiston na watu wake walikuwa wakimfuatilia. Sasa Betty alipofika tu geto kwake Akakuta kuna grupu la watu hapa isee, wakaanza kumshambulia. Lakini kwa bahati nzuri Kiston na watu wake wakaja kumsaidia Betty hapa, wale watu wakakimbia. Betty alipoingia chumbani kwake akakuta vitu vyake viko nyanga nyanga. Design kama kuna watu walivamia hapa na wakavuruga kila kitu ndani ya chumba chake. Kiston akaingia hapa ndani ya chumba cha Betty. Betty alikuwa amejiandaa hapa, ameshika chuma kweli kweli kama ni jambazi apate ya kichwa. Kiston akasema ni mimi Betty, usiwe na wasiwasi. Betty akasema vipi, umefurahi sasa? Una enjoy maisha yangu kuharibika sasa? Wewe ndo sababu ya kila kitu kuharibika katika maisha yangu. Betty akaongea kwa uchungu na maumivu mazito sana ise. Sasa Kiston akamuomba misamaha mingi sana Betty, akamwambia kuwa hata mimi sikujua kuwa hali itakuwa hivi ilivyo kwa sasa. Kiston akamwambia hapa ndani kwako si salama tena, naomba tuondoke wote twende nyumbani kwangu kwa usalama wa maisha yako. Betty akakataa, lakini Kiston akamuomba sana. Betty bwana akakubali, kwa sababu ni kweli akiendelea kukaa hapa si salama kwa maisha yake. Basi bwana wakaondoka wote usiku ule, Betty kwenda nyumbani kwa Kiston. Palipokucha asubuhi, Betty anaamka anamkuta Kiston hapa. Basi wakasalimiana pale, muda si mrefu mfanyakazi akaingia akasema, da, umeamka? Maana jana ulionekana ulikuwa umechoka sana ise, umelala muda mrefu sana. Kiston akamtambulisha mfanyakazi kwa Betty na kumwambia kuwa atakuwa anamsaidia katika kila kitu ambacho atakuwa anakitaka hapa nyumbani. Basi mchizi akawa ameondoka pale. Baadaye Kiston na Betty wako hapa wanapiga stories hapa na pale, huku anapata kinywaji. Basi bwana, baadaye wakatoka nje kwenda kutembea tembea kuona mazingira ya hapa nyumbani kwa Kiston. Betty akamsimulia pia Kiston kuhusu maisha yake, jinsi ambavyo ana haso na ilivyokuwa mpaka ikatokea ile skendo ya yeye kudate na Kiston na kila kitu akaeleza. Betty anasema wazazi wake walifariki kipindi yuko mdogo sana, kwa hivyo yeye na mdogo wake wakaishi maisha ya shida sana, kitu ambacho kilisababisha shuleni wakawa wanabuliwa, wanachekwa, wanasemwa kwa sababu maisha yao yalikuwa ni ya shida sana. Sasa baada ya kuwa amemaliza shule, siku moja anapigiwa simu na wanafunzi wenzake kwamba kuna pati ambayo imeandaliwa na wanafunzi waliosoma wote sekondari, kwa hivyo Betty anaombwa pia kuwepo. Akaeleza kuhusu Sally, jinsi ambavyo alikuwa anamchukia kuanzia shuleni na siku ile ndo yeye aliyesababisha kila kitu kikatokea, na mpaka Betty akasema kuwa yeye ana date na Kiston, lakini ilikuwa ni misunderstanding tu kwa sababu hakumtaja Kiston bali alitaja kuwa mpenzi wake jina lake linaanzia na K, japo hata huyo mpenzi hakuwa naye. Kiston alisikitika sana ise baada ya kusimuliwa kuhusu stori ya maisha ya Betty, kamuonea huruma sana ise. Jamaa akaona kumbe Betty hakustahili kabisa ile adhabu ya kuomba msamaha mitandaoni, na mchiza akamwahidi Betty kwamba asijali, maisha yake atakuwa sawa, hayatakuwa tena kama awali, kazi atamtafutia na kila kitu atamsaidia. Kiston akamwambia Betty kwamba sasa nataka kwanza nikufungulie peji mitandaoni, uwe na peji yako. Betty alishangaa kweli kweli, akamwambia mimi sielewi kuhusu haya mambo ya mitandaoni. Jamaa akasema mimi nipo nitakusaidia. Basi bwana, kesho yake akampeleka kwanza kufanyiwa makeup na nini, kisha akafanya photoshoot ili sasa apate cha kuposti huko kwenye peji yake mpya ambayo anafunguliwa na Kiston. Basi mapicha akapigwa mengi sana pale nyumbani kwa Kiston, japo Kiston alikuwa hataki kabisa nyumba yake kupostiwa mitandaoni, lakini kwa Betty akamruhusu afanye anachokitaka pale nyumbani kwake. Mapicha mengi kweli kweli akapigwa pale. Baadaye Betty akiwa hapa, mfanyakazi anaingia hapa anamwambia kuwa kuna hii simu nimepewa nikuletee na Kiston. Betty alishangaa kweli kweli, kaletewa iPhone aisee. Du, maisha ndo hivyo yanaanza kubadilika mdogo mdogo. Sasa Sophie akawa amekuja hapa kwa Kiston alalamika kweli kweli kwamba kwa nini Kiston sasa hivi yuko karibu na Betty, kuna nini kinaendelea? Lakini jamaa akawa anasema kuwa mimi nafanya kumsaidia tu kutokana na changamoto ambazo alizipitia. Sasa akiwa hapa, Betty akawa ameingia hapa. Sophie akaondoka mle chumbani kwa hasira kweli kweli. Betty akamwambia Kiston kwamba asante kwa simu, lakini hakukuwa na haja ya wewe kununulia simu kwa sababu tayari umeshanifanyia mengi sana, anatosha. Lakini mchizi akamwambia hapana, hiyo simu unaihitaji kwa ajili ya kuendesha peji zako ambazo umefungua kwenye mitandao ya kijamii. Betty simu yake inaita, anatoka kuipokea ni Clara. Sasa hivi huko mitandaoni kila mmoja kashajua kuwa Betty yuko karibu na Kiston. Sasa Clara akampigia simu Betty, anamwambia kwamba Betty, rudi kazini kwako, turudi kuwa kama zamani, yaliyopita si ndwele tugange ajayo. Lakini Betty akamkataa Clara, akamwambia mimi sifanyi tena hiyo kazi ya kufundisha, Tafuta mwalimu mwingine, kisha akakata simu. Do! Akasema binadamu unapokuwa na shida wanakukataa, ukiwa na kitu wanakuhitaji. Basi bwana, baadaye Kiston na Betty wako mtaani wanakula misere, wakarudi nyumbani, wako hapo wanacheza michezo tofauti tofauti na nini, wanacheka na kufurahi kwa pamoja. Urafiki, ukaribu wa Betty na Kiston ukawa mkubwa kweli kweli baina yao. Upande wa pili, Sophie yuko hapa anaongea na mtu wake, anamwambia kwamba nataka utengeneze tukio ambalo Betty atajutia katika maisha yake yote, aidha kwake, kwa ndugu zake au kwa yoyote yule aliyeko karibu yake. Yaani utengeneze tukio ambalo Betty atalijutia katika maisha yake. Sophie anaona nafasi yake inachukuliwa na Betty kwa Kiston. Sasa baada ya siku kadhaa, siku moja Kiston bwana akamwandalia hapa bonge moja la surprise Betty. Akaandaa madikodiko hapa bonge moja la dina na nini safi. Betty mwenyewe akashangaa kweli kweli na kujiuliza kuna nini. Baada ya kupata chakula, mchizi bwana sakavunjwa kimya kwa mtoto wa kike aisee. Akamwambia kwamba tumekutana na wewe ni kama kwa bahati mbaya tu, lakini na enjoy sana kuwa na wewe na wala sijutii mimi kufahamiana na wewe. Mchizi akakamata mkono wa mtoto wa kike na kumkisi pale. Du, Betty alikosa hata cha kuongea aisee. Baadaye Betty akiwa chumbani kwake akampigia simu rafiki yake na kumweleza kila kitu kuhusiana na Kiston kumkisi mkononi na nini. Lakini sasa wasiwasi wa Betty ukawa kwamba Kiston hawezi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu Betty anajiona kuwa yeye haendani kabisa na Kiston. Maisha yake na Kiston ni vitu viwili tofauti kabisa. Kesho yake Betty akiwa chumbani kwake huko hapa anakunja nguo aondoke pale kwa Kiston. Kiston akawa ameingia chumbani kwa Betty akamuuliza unaenda wapi? Betty akasema Kiston, umenisaidia vya kutosha, sasa ni wakati wangu na mimi kwenda kupambana na maisha yangu. We jamaa bwana sakabidi avunje kimya kwa mtoto wa kike ese. Akamkamata shingo kisha akamwambia. Sasa kabla jamaa hajaongea kitu Sophie bwana sakawa ameingia mchumbani. Da, Sophie akaharibu kila kitu aisee. Jamaa akamchukua Sophie akaondoka mle chumbani kwa Betty ili kwenda kuzungumza naye. Betty akabaki huko hapa na furaha kweli kweli. Kiston alikuwa hajaongea kitu, lakini Betty alikuwa tayari kashajua nini ambacho Kiston alikuwa anaenda kuongea. Baadaye Sally akawa amekuja hapa kwa Kiston kuonana na Betty. Betty akashangaa kweli kweli kumwona Sally hapa. Akamuuliza umefuata nini hapa na umefikaje fikaje hapa? Sally akasema amedanganya getini kuwa yeye na Betty ni ndugu. Sally akasema kuwa na birthday party ambayo kamletea Betty mwaliko. Betty akamwambia Sally, kaa mbali na maisha yangu kuanzia leo, sitaki uwe karibu na maisha yangu. Kisha akaondoka pale. Da, Sally lengo lake lilikuwa ni kumharibia maisha Betty, lakini Mungu alivyo ajabu akamtengenezea maisha isee. Siku moja Kiston na Uche wako hapo anacheza pool table. Sophie akawa amekuja hapa na taarifa nzito kweli kweli kuhusu Betty. Akasema, Kiston, hivi una taarifa kuwa Betty alikuwa anajiuza? Du! Betty baada ya kusikia taarifa akasimama aisee. Akasema, Kiston, naomba kujieleza. Kiston akamwambia Betty, naomba utupishe. Betty akajaribu kuongea pale, lakini Kiston akasema, Betty, nimesema ondoka hapa. Basi Betty akawa ameondoka pale aisee. Sophie akasema, Kiston, unaona sasa nimekuokoa kutoka kwa huyo malaya. Kiston akasema, Sophie, najua mipango yako yote, najua kila kitu unachokifanya kuhusu Betty. Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kumbe bwana mshikaji kashapata kila kitu ambacho Sophie anamfanyia Betty. Jamaa akamueleza kila kitu. Unajua Sophie alibaki anashangaa ise. Jamaa akajuaje juaje mambo yote hayo? Kumbe bwana kila kitu ambacho Betty alikuwa anapitia Sophie ndo alikuwa anahusika ise. Da, sasa Sophie naye akaamua kuvunja kimya kwa mchizi, akamwambia Kiston, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana Kiston. Siku zote nimekuwa karibu yako kukuonesha hilo, lakini mwenzangu hujawahi kufeel kama anavyofeel. Lakini Betty amekuja tu muda mfupi katika maisha yetu na amechukua nafasi yangu kwako. Ndio maana mimi nikafanya yote niliyoyafanya juu ya maisha yake. Kiston alishangaa kweli kweli aisee. Siku zote alikuwa anajua Sophie ni kama rafiki yake tu, lakini kumbe Sophie bwana alikuwa anampenda Kiston kimapenzi aisee. Lakini licha ya Sophie kumweleza hayo Kiston, Kiston akaendelea kuwa na msimamo wake kuwa Sophie anatakiwa akae mbali na maisha ya Kiston kwa sababu Sophie kashaonesha kuwa yeye si mtu mzuri. Jamaa akamchana kweli kweli pale Sophie, akamwambia kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, sikutaki tena katika maisha yangu. Baada ya Kiston kumaliza kuongea na Sophie, anaenda chumbani kwa Betty, anakuta Betty hayupo aisee. Da, Anamuuliza mfanyakazi, mfanyakazi anasema Betty kaondoka. Jamaa unajua alichanganyikiwa aisee. Mshikaji bwana akamfuata Betty nyumbani kwake, akamweleza kwamba Betty, wala hata usijali kabisa kuhusu maisha yako ya nyuma. Mimi waga siangaliagi nyuma, naangaliaga sasa. Na Keystone akamweleza Betty kwamba matatizo yote ambayo alikuwa anapitia katika maisha yake yote yalikuwa yanasababishwa na Sophie. Unajua Betty alibaki anashangaa aisee. Kitu gani ambacho kamkosea Sophie kiasi hicho? Betty akamweleza mchizi kuhusu skendo yeye kujiuza, akasema kwamba kuna kampuni ambayo ilitangaza kuwa inatafuta mamodo. Betty naye akaamua kujiunga kwenye hiyo kampuni, lakini kumbe kampuni bwana ilikuwa inajihusisha na mambo ya kingono. Kwa hivyo naye akaonekana kuwa anajihusisha na hayo mambo. Da, Keystone alimpa pole aisee. Betty kahaso sana huko nyuma. Jamaa bwana akavunjwa kimya kwa mtoto wake, akamwambia kuwa anampenda sana na anamhitaji katika maisha yake. Betty bwana hakuwa na cha kuongea zaidi ya kumramba bonge la kisi mchizi aisee. Da, Betty bwana, hilo ndo lilikuwa jibu kuwa na yeye yupo tayari kuwa na mchizi katika mahusiano ya kimapenzi. Basi bwana rasmi wakiingia katika mahusiano ya kimapenzi, na hapo ndio itakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Social Media.